Usiulize mtaa unaitwaje, vuka kichochoro cha kwanza. Kuna nyumba nyeupe ya Mzee Salumu, hiyo acha.
Okay.
Luka dampo. Ushafika? Njoo sasa. Vuka kabisa. Ila watu bwana.
God have mercy upon us.
Yaani ndo wewe? Sasa mbona unavimba na una hela? If you don't have money, huna haki ya kuvimba. Hem, njoo kwenye kasri langu, njoo. Ili hatua kasri la Mpimbwe na ili ni gofa langu, sawa? Ni haya mambo ya uwekezaji. Sawa, watu wengi wananiamini, ila utaishia losha ya chini. Bwana, sisi ni Mpimbwe Garage kama nilivyokuambia, nauza na kusambaza vipodozi vya kujichubua. Kwa kikubwa uwe na siri ni kujichubua, mambo ya kujichubua. Kigezo tulisema mtu awe na heleni ambaye inabidi afanye marketing. Heleni unazo safi, family life safi. Umejaliwa ajira unaenda kupata.
Okay.
Ila mvaa heleni ndo ananichanganya. Utaweza? Wewe. Wewe mbona sasa unacheka, unamchekea nani? Unamchekea kidume hapa? Sawa, kazi bwana ni nyepesi, tutatafuta watu wa kujichubua.
Okay.
Sawa? Watu wanatangaza mamodo kwa ajili ya kutangaza nini? Hiyo biashara yetu ya kujichubua. Kwa wewe itabidi ujichubue shati la kwanza ndani ya siku hizi tatu, na usiondoke, ukoboke hapa hapa nikiwa nakuona unachubukia hapa hapa ndani. Hela ipo, hela ya kutosha sana. Wale wa China wamewekeza hela ndani ya mwezi 30,000, 50,000 unaondoka nayo. Kitu kingine cha pili ambacho anahitaji, uwe na uwezo wa kunengua, hivyo havikushindi. Sawa. Sasa unavyocheka ndio unavyonichanganya. Hiki kicheko chako kinaniacha hoi. Sawa. Yani nakupa vigezo. Achia kwanza bwana nikupe vigezo nimalizie vigezo.
Umenye Mwamposa.
Nini unaanza kutamani tena kwamba posa? We mtoto wa kiume mjishikilie. Sawa. Kitu kingine inabidi ujue kukatika. Wewe ushindi kukatika. Hem, tuone shape lipo.
Twende ghetto. Wanifundishe kucheza taarabu.
We sio leo.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Wewe, wife unaniona naondoka hivi hivi. Wife, una wewe nachukuliwa hivi.
Sisi hatuna uwezo.
Hii imeenda. Hii imeenda.